Msifu Yesu Kristo. Wapendwa wana wa Mungu, naitwa Mwalimu Petro nikiwa jimboni Arusha nchini Tanzania. Nawakaribisha ikiwa leo ni tupo mahali hapa kwenye chaneli ya Jerusalem Family TV kwa ajili ya kuendelea kujifunza mafundisho ya neno la Mungu, na somo tunalotembea nalo linaitwa tendo la ndoa ndani ya ndoa. Tendo la ndoa ndani ya ndoa. Somo hili tulianza wiki iliyopita, leo ni wiki ya pili ya somo hili. Leo ni wiki ya pili ya hili somo. Kama ukupata la wiki ya kwanza, review masomo ya nyuma mahali hapa utalipata. Au ukishindwa kuliona, tutumie message kwenye namba zetu unazoziona hapo, tutaweza kukutumia linki ya somo hilo, utalipata moja kwa moja. Bwana Mungu, naomba niombe kufungua rasmi siku yetu ya leo. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, katika jina lako takatifu tunajikabidhi mikononi mwako. Mungu, tunaomba msamaha kwa ajili ya dhambi zetu tulizo nazo. Tunaomba Mungu turehemu kwa sababu ya makosa tuliyobeba ndani ya nafsi zetu. Kwa msaada wa damu yako Bwana, tunaomba Mungu rehema katika kila eneo ambalo tumekukosea, katika kuwaza, kufikiri na kutenda. Kwa msaada wako Mungu wa majeshi, tunakaribisha uwepo wako Roho wa Mungu siku ya leo. Karibu Roho Mtakatifu, kaendelee kuwa mwalimu wetu, kaendelee kutujenga, kaendelee kutuimarisha, kaendelee kutufundisha, kaendelee kutuponya katika jina la Yesu. Tufungue akili zetu mahali hapa tulipo, tukapate ufahamu na kuelewa, ili Mungu kile ulichobebesha kwenye hili somo kikazae matunda ndani yangu na ndani ya kanisa lako linalonitazama na kusikia popote pale, katika jina la Yesu. Unaweza ukasema amina. Haleluya, wana wa Mungu, karibuni sana. Leo ni wiki ya pili ya mwendelezo wa somo hili la ndoa ni tendo la ndoa. Ndoa ni tendo la ndoa. Naomba pia nikukaribisha kusubscribe channel hii kwa kubonyeza hayo maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Yabonyeze hayo maneno mekundu. Kama hujawahi kufanya hivyo, yabonyeze mara moja tu, utakuwa tayari umeshajisubscribe kwenye channel hii. Somo letu nimesema linaitwa ndoa ni tendo la ndoa. Katika somo hili tulianza wiki iliyopita, tukaangalia vitu kadhaa na tukaweka msingi kwa kumimina mifuko ya simenti ya kutosha kwenye ardhi ili msingi uwe imara. Tukaangalia maana ya ndoa ni nini. Baada ya kuangalia maana ya ndoa ni nini, tukapita kwenye maandiko kadhaa yakatusaidia kuelewa namna ambavyo ndoa ni muunganiko wa watu wa jinsia mbili tofauti, yaani mwanaume na mwanamke wanaunganika kuwa mwili mmoja katika ulimwengu wa roho. Na tukaona namna ambavyo ndoa iliumbwa na Mungu na Yesu Kristo akaibariki kuwa sakramenti ambayo watu hawaachani kwa talaka au kwa kitu chochote, bali ukiwa kwenye ndoa ni hadi kifo kikutenganishe na mwenza wako. Tukapita kwenye maandiko kadhaa kwa uwezo wa Bwana, tukaja tukaangalia nafasi ya tendo la ndoa kwenye ndoa, na hapo ndipo tulipoishia wiki iliyopita na tunaendelea napo siku ya leo. Panaitwa nafasi ya tendo la ndoa kwenye ndoa. Tuliona kuna nafasi mbili ya tendo la ndoa kwenye ndoa. Nafasi ya kwanza tukasema tendo la ndoa ndio kitu kinachowafanya wanandoa kuunganika kuwa mwili mmoja katika nafsi zao. Watu wanaposhiriki tendo la ndoa wanaunganika kuwa mwili mmoja kwenye nafsi zao katika ulimwengu wa roho. Na tukaona tendo la ndoa linafanywa na wanandoa. Watu ambao sio wanandoa wakifanya tendo hili wanakuwa wamefanya tendo la ngono, ila sio tendo la ndoa. Na hata mwanandoa akachepuka akafanya hili tendo nje ya ndoa yake, hajafanya tendo la ndoa, amefanya tendo la uzinzi nje ya ndoa. Leo tunaangalia nafasi ya pili ya tendo la ndoa kwenye ndoa. Hichi ndio kitu kipya tunachoanza nacho siku ya leo.
Tunaanza kwa kuangalia nafasi ya pili ya tendo la ndoa kwenye ndoa. Nafasi ya pili inaitwa tendo la ndoa ndiyo kitu kinachoipa baraka ya madhabahu nguvu ya ndoa kuwa mwili mmoja usiotengana hadi kifo. Tendo la ndoa ndiyo kitu kinachoipa baraka ya madhabahu nguvu ya ndoa kuwa mwili mmoja usiotengana hadi kifo. Tendo la ndoa ndiyo kitu kinachoipa baraka ya madhabahu nguvu ya kuwa mwili mmoja usiotengana hadi kifo. Kwa wana wa Mungu, Roho Mtakatifu anaendelea kutufundisha kitu cha kushangaza sana siku ya leo, kwamba tendo la ndoa ni tendo ambalo linaipa nguvu ile baraka ya madhabahu ambayo watu wanaipata pale kanisani siku ile wanapofunga ndoa. Tendo la ndoa ndiyo inayoipa hiyo baraka nguvu ya hiyo ndoa kwenda kuwa mwili mmoja usiotengana katika ulimwengu wa roho. Ina maana gani? Ina maana kumbe mara zote watu wanapofunga ndoa pale kanisani, madhabahuni, madhabahu ya kanisa sio inayowaunganisha wale watu kuwa mwili mmoja. Padri au kiongozi yote wa ibada anapofungisha ndoa pale kanisani, sio yeye anayewaunganisha ninyi muwe mwili mmoja, ila kinachoenda kuwaunganisha ni pale mtapoenda kushiriki tendo la ndoa nyumbani wakati wa usiku, au mkitaka muda huo huo mkasema sisi hatuna sherehe, tunaenda kujifungia mahala fulani, mkashiriki tu tendo la ndoa baada ya kutoka kanisani. Pale ndipo mnapokuwa mmeweza kuunganika kuwa mwili mmoja katika ulimwengu wa roho, kwa sababu kanisani mnapoenda kufunga ndoa unaenda kuchota baraka ya Mungu, na baraka hiyo unayoichota kanisani inakuwa ni baraka inayokupa ruhusa katika ulimwengu wa roho kukuruhusu uende ukashiriki hilo tendo la ndoa na huyo mwanamke au huyo mwanaume nyumbani kwako au popote pale, bila kuhesabiwa kama mmezini, ila muhesabiwe ninyi ni wanandoa, kwa sababu mmeruhusiwa na Mungu mwenyewe. Mungu amewaruhusu muda gani? Amewaruhusu ule muda ambao mmefungishwa ndoa pale kanisani, mkavalishana pete, mkafungwa kitambaa, mkasoma ahadi, watumishi wa Mungu wakaomba kwa ajili yenu. Pale ndipo Mungu anakuwa anawaruhusu, anawabariki, anawapa ruhusa ya kwamba nendeni mkashiriki, au nendeni mkazae mkaongezeke. Kwa baada ya Mungu kuwaruhusu pale kanisani, haina maana tayari mmekuwa mwili mmoja, ila ukamilifu wa mwili mmoja ni mpaka mwende mkalale nyumbani, mshiriki lile tendo, ndipo mnakuwa mmekuwa mwili mmoja sasa halisi. Ngoja ili tuelewane vizuri, nikupe mfano. Umewahi kuona watu ambao wameoana bila kufunga ndoa kanisani, wakakaa miaka 3, 4, 6, 7, 30, siku wakitaka kwenda kanisani? Kwani kanisa huwa linasema wamekuja kufunga ndoa au wamekuja kubariki ndoa? Jibu mwenyewe. Kanisa huwa linasema wamekuja kubariki ndoa. Kwa nini hawahesabiki kwamba wamekuja kufunga ndoa? Ni kwa sababu tayari walishaanza kuishi pamoja, na kanisa linaamini kwa sababu walishaanza kuishi pamoja, lina uhakika huwa wanashiriki tendo. Kwa kama wanashiriki, walishafunga ndoa tayari. Kwa hiyo wanachoenda kukipata pale kanisani ni baraka, na ni baraka inayotangulizwa na toba. Kwa nini toba? Kwa sababu walianza kushiriki tendo la ndoa kabla ya kuidhinishwa na Mungu. Kwa hiyo ilikuwa haihesabiki ni kama tendo la ndoa, ila ilikuwa inahesabika ni uzinifu. Kwa walikuwa wanahesabiwa kama wazinifu wengine. Ndio maana wanaenda kanisani wanabarikiwa, yaani Mungu anawaidhinisha sasa kwamba ninyi mnafaa kushiriki hichi kitu. Na ndio maana baada ya pale wakiondoka, hawasemi tumetoka kufunga ndoa, wanasema tumetoka kubariki ndoa. Ila watu ambao wanaweza wakatumia Kiswahili cha tunaenda kufunga ndoa, Ni wale watu ambao bado hawajaanza kuishi pamoja, ni wachumba tu, wamelipiana mali, hawajakaa pamoja, ndipo wanaenda kanisani kwa mara ya kwanza kubarikiwa. Hao ndio wanasema wanafunga ndoa. Si kama tunaenda pamoja, mwana wa Mungu. Kwa nini Roho Mtakatifu anataka uelewe hichi kitu? Ni kwa sababu watu wengi wa Kristo hawafahamu nafasi ya tendo la ndoa kwenye ndoa. Tendo la ndoa lina nafasi kubwa sana. Tendo la ndoa ndio kitu kilichoshika ndoa. Bila tendo la ndoa hakuna ndoa. Sikiliza hiyo. Tendo la ndoa ndio limeshikilia ndoa. Bila tendo la ndoa hakuna ndoa. Kubali ukatae, sio mimi nasema. Ngoja tuendelee taratibu, tutaelewana tu, tutaelewana tu, mwana Mungu. Kumbuka nimekwambia kinachowaunganisha wanandoa kuwa mwili mmoja ni tendo la ndoa. Kwa nini? Ni kwa sababu tendo la ndoa, nilikueleza wiki ya kwanza kwamba tendo la ndoa ndio linalounganisha nafsi za wanaoshiriki kuwa mwili mmoja. Tendo la ndoa ndio tendo ambalo linaunganisha nafsi za wanaoshiriki tendo hilo kuwa mwili mmoja. Na ndiyo maana watu wanaoshiriki tendo la ndoa kupitia ule muda wanaposhiriki, nafsi zao zinaunganika pamoja, wanakuwa mwili mmoja. Ni kitu cha kibiblia, sio kitu cha kisaikolojia au kisayansi. Ni kitu cha kibiblia, kimesemwa na Mungu mwenyewe kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwa watumishi wake. Ngoja tuanze kupitia mistari kadhaa ya maandiko ili tuende pamoja. Tuanze na kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 15 hadi wa 18. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 15 hadi wa 18. Neno la Mungu linasema, je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? Hasha! Au hamjui ya kuwa mwili ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Hapa Paulo alikuwa anaongea teolojia ngumu sana. Ngoja Roho Mtakatifu akueleweshe vizuri. Anasema hamjui wale walioungwa na kahaba ni mwili mmoja. Anamaanisha nini? Anamaanisha wale, yani wale watu wanaoshiriki tendo la zinaa au tendo la kujamiana na makahaba. Kahaba ni mwanamke ambaye hajaolewa afu anashiriki tendo la kujamiana. Kwa kama wewe ni mwanamke unanitazama muda huu, hauna mume ila unashiriki tendo la uzinifu na mwanaume yoyote, wewe ni kahaba. Sio mimi nimesema, ni Biblia. Na uzuri hata kunipiga mawe uwezi. Sikiliza vizuri. Kwa hiyo mwanaume, yani mwanaume ina maana na wewe ni kahaba wa kiume ambaye haujaoa afu unazini. Na wewe ni kahaba wa kiume. Sikutukani, ni Kiswahili cha Biblia. Twende pamoja. Kwa hiyo mwanaume ambaye ni kahaba wa kiume, yani mwanaume ambaye hana mke, akishiriki tendo la kuzini na mwanamke ambaye ni kahaba wa kike, wanakuwa mwili mmoja. Si kama tuko pamoja? Haijalishi wamefunga ndoa kanisani, haijalishi wamelipiana mali, haijalishi hawajalipiana, haijalishi ni watoto ni wakubwa, haijalishi ni vijana ni wazee, ni mradi tu wameshiriki lile tendo, Biblia inasema wanaunganika, wanakuwa mwili mmoja. Na mstari wa 17 anasema namna hii: lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho mmoja naye. Ikiambieni zinaa, kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye aifanyaye zinaa hutenda juu ya mwili wake. Huu mstari ndio nilikuwa nataka usikie vizuri. Hapa anaposema kila atendaye zinaa hutenda nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hufanya ndani ya mwili wake. Ina maana tendo la ndoa ni tendo la ndani ya mwili.
Sio tendo la nje ya mwili. Paulo ametumia maneno magumu sana kutufundisha kuhusu ndoa. Unatakiwa uyaelewe vile Roho Mtakatifu anakusaidia kuelewa. Na ndio maana nakueleza siku ya leo, ukishiriki tendo la ndoa na mwenza wako unaunganika naye kuwa mwili mmoja, kwa sababu Biblia inasema hili ndilo tendo ambalo hutuunga kuwa mwili mmoja. Na Paulo anatumia mfano kwa makahaba, anatumia mfano mgumu kwa makahaba, kwamba hata makahaba, yani hata watu ambao wanashiriki tendo la ndoa bila kufunga ndoa, wanashiriki tendo la ambao hatuiliiti tendo la ndoa, tunaita tendo la uzinifu. Unapozini na mtu unaunganika naye kuwa mwili mmoja. Kinachokupa ile nafasi ya kuunganika naye ni kwa sababu umefanya naye tendo linalounganisha watu kuwa mwili mmoja. Sijui kama tunaelewana. Sasa unaweza ukajiuliza, kwa nini Mungu asingeweka wanaokuwa wamefunga ndoa ndio wakifanya hilo tendo wawe mwili mmoja? Hapana, Mungu hawezi kufanya kama wewe unavyotaka, ila wewe mwenyewe ndio umekosa nidhamu ya kunyenyekea kwenye amri na sheria za Mungu. Mungu ndiye ameweka namna hiyo kwamba ukikutana na mwanamke, mkikutana naye tu tayari wewe na yeye mmekuwa mwili mmoja. Ni kwa sababu ni kitu Mungu alikiumba kwa ajili ya wanandoa, sio kwa ajili ya kila mtu tu kufanya fanya. Na ndio maana ukifanya bila kuwa kwenye ndoa unakuwa umetenda dhambi. Mpaka umefanya ukiwa ndani ya ndoa ndio unakuwa umefanya kitu sahihi. Kwa mwana wa Mungu naye nitazama muda huu au kunisikiliza popote pale, sikiliza vizuri hii ikusaidie. Unapoenda kanisani kufunga ndoa na mwenza wako, Biblia haijasema pale madhabahuni ndipo ambako mnafanyika mwili mmoja. Hapana, ila Biblia inatueleza unaposhiriki lile tendo ndipo ambapo unapata nafasi ya kuwa mwili mmoja na yule unayeshiriki naye pale muda ule. Si kama tunaenda pamoja? Na ndiyo maana tendo la ndoa lina nafasi kubwa sana kwenye ndoa, na tendo la ndoa ndilo linaipa nguvu ile baraka ambayo watu wanaipata pale madhabahuni. Ile pilau mnaokula siku ile, wale kuku mnaoenda kuwasherekea ukumbini, ile kamati mnayounda ni sawa na bure tu. Kinachounganisha mwili mmoja ni watu wale kwenda kushiriki tendo la ndoa usiku. Na ndio maana nikakwambia hivi, tendo la ndoa ni tendo la ibada. Usilichukulie kama kitu cha kustarehe tu. Usilichukulie kama kitu cha kupunguzia hisia zako za mwili. Usilichukulie ni kama kitu fulani cha kujiburudisha. Usilichukulie katika jicho la kawaida. Lile ni tendo la ibada, kwa sababu ndilo tendo ambalo linawafanya muwe mwili mmoja ninyi ambao ni wanandoa. Kwa mimi nakushauri tu mtu ambaye unanitazama muda huu na unajijua una tabia ya kushiriki tendo la ndoa, jua unachokifanya. Kama haujafunga ndoa, huwa haufanyi tendo la ndoa, huwa unazini. Kwa ndugu yangu, acha, sio kitu chako, utaenda jehanamu. Wenye kitu chao ni wanandoa na wanafanya ili wawe mwili mmoja katika ulimwengu wa roho. Haleluya, wana wa Mungu aliye hai, jina la Mungu litukuzwe. Karabashanda rabasaka rika panda rabaseke. Mungu hakusaidie kuelewa, mwana wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo, kanisa la Bwana. Ngoja muda huu twende tuangalie kipengele kinachoitwa utofauti wa umwili mmoja wa kuzini na umwili mmoja wa tendo la ndoa. Utofauti uliopo kati ya umwili mmoja wa kuzini na umwili mmoja wa tendo la ndoa. Utofauti uliopo kati ya umwili mmoja wa kuzini na umwili mmoja wa tendo la ndoa. Kwa nini tuangalie utofauti uliopo kati ya umwili mmoja wa kuzini na umwili mmoja wa tendo la ndoa? Ni kwa sababu tumejifunza kwamba tendo la ndoa ndiyo tendo ambalo linawaunganisha watu kuwa mwili mmoja, sio baraka ya pale kanisani, ila ile baraka ya kanisani ni ruhusa ya Mungu ambayo Inawaruhusu watu wakishiriki lile tendo wasihesabiwe kwamba wamezini, ila waonekane wanastahili kulishiriki kwa sababu Mungu amewaruhusu, na ndiyo maana wanaanza kuitwa wanandoa. Kwa hiyo tendo la ndoa sasa ambalo tumesema ndiyo imeshikilia ndoa na ndiyo inafanya watu wawe mwili mmoja, ina changamoto yake, na changamoto iliyopo ni kwamba akishiriki mtu yoyote yule ambaye hata bado hajapata baraka ya madhabahuni kanisani, naye pia huunganika kuwa mwili mmoja na huyo aliyeshiriki naye. Kwa hiyo sasa, kama mtu akishiriki na hajaweza kuingia madhabahuni kuidhinishwa na Bwana kama mwanandoa, akawa mwili mmoja na huyo aliyekuwa naye, na huyo ambaye ameidhinishwa na Mungu kama mwanandoa akawa mwili mmoja na mwenza wake, wana utofauti gani? Ndio kitu tunachoenda kuona muda huu. Ngoja nikuonyeshe utofauti wa aina mbili walio nao. Ziko nyingi, lakini mimi nitakuonyesha utofauti wa aina mbili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kama nitaweza kuonyesha muda huu zote, tutamshukuru Mungu. Kama muda hautoturuhusu, tutaangalia moja tu, sababu kipindi chetu kinaenda ni nusu saa tu. Tuanze na utofauti wa kwanza. Umwili mmoja wa kuzini una uwezo wa kutenguliwa. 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 Hii ni tofauti ya kwanza. Kwa tofauti ya kwanza ya mtu ambaye ameshiriki tendo la kuzini na mwanamke yeyote yule akawa naye mwili mmoja, utofauti wake ni kwamba yeye anaweza akajitengua kwenye huo mwili mmoja na huyo mwanamke. Yeye sio mpaka kifo kimtenganishe naye. Nje na huyo ambaye yeye yupo kwenye ndoa, ambaye yupo kwenye ndoa hawezi kutengua umwili mmoja na mwenza wake ambaye alipata naye baraka ya madhabahu kanisani, akafungishwa ndoa kanisani, akaenda kushiriki na huyo mwenza nyumbani kwake, au walianza kuishi na huyo mwenza wakaenda kubariki ndoa yao kanisani. Hao hawawezi kutengua umwili mmoja wao, ni mpaka kifo. Lakini yule ambaye amerukaruka tu huko mtaani, amerukaruka akapalamia hapa na pale, akaunganika kuwa mwili mmoja na hao watu waliozini nao, anaweza akatengua huo mwili mmoja wao. Na kitu kinachoweza kumsaidia kutengua ni toba, toba, toba. Toba ndiyo kifaa kinachoweza kukusaidia kutengua mwili mmoja wa kuzini na mtu uliyezini naye, kwa sababu ukizini na mtu unakuwa mwili mmoja naye. Usije ukafikiri mpaka uende kanisani. Hapana, ukizini tu umekuwa mwili mmoja na huyo mtu. Hata kama ukazini na watu 10, ina maana wewe nafsi yako inakuwa mwili mmoja na hao watu 10. Na ukiwa mwili mmoja na hao watu, ina maana vitu vyako vinahamia kwa hao watu na vya hao watu vinahamia kwako. Kwa Kiswahili chepesi ili tuelewane, iko hivi: ukizini na mtu, ukizini naye, kama una ugonjwa unahama kwako, unahamia kwake. Kama naye ana ugonjwa unahama kwake, unahamia kwako, kiroho na kimwili. Kama ana laana, alishalaaniwa huyo mtu ya kutokufanikiwa, inahama kwake, inahamia kwako. Na kama na wewe una laana unayo, inahama kwako, inahamia kwake, kiroho na kimwili. Ukizini na mtu, kama huyo mtu ana kasoro fulani, ana mapepo, mapepo yale yanahama kwake nusu, yanahamia kwako nusu, kwa mnagawana, mnakuwa sawa sawa. Na kitu chochote kile unapozini na mtu kina transfer from one place to another, from one person to other person. Kwa nini? Kwa sababu mnakuwa mwili mmoja. Na ndio maana kama umezini na watu 10 au 20, ina maana ndani yako umebeba matatizo, tabia, majanga na maproblem ya watu 20. Na ndio maana kuna muda unaweza kuwa unakutana na matatizo mengi kwenye maisha yako. Kumbe ni kwa sababu ndani yako una muunganiko wa watu 20 na umebeba ya kwao, na ndio maana unatembea nayo.
Hiyo ni moja ya ishara inayoweza kukusaidia kujifahamu namna ambavyo umeunganika mwili mmoja na watu mbalimbali, jinsi ulivyozini nao. Na pia kitu kingine kinachoweza kikakusaidia ukafahamu hilo ni pale ambapo ukizini na mtu huwa ni ngumu sana kusaulika kwenye akili yako, hata kama ile dhambi ukaenda ukaitubia, ukatubu kabisa na ukaacha kabisa, ukaokoka, ukaanza na kuishi maisha ya kiroho, utajikuta miaka na miaka inaenda, lakini yule mtu haondoki kwenye akili yako, na unakuta moyo wa kumpenda kwako ulishapotea. Haumpendi tena, haumwazi tena kama mpenzi wako, lakini ukikaa mawazo ya kuzini naye yanakuijia, unayapotezea tu, unayapotezea tu. Na wakati mwingine hata ukilala usiku unamuota kwenye ndoto. Una mke mwingine unaye kwa muda huo, lakini bado ukilala unaendelea kumuota watu ambao uliwahi kuzini nao zamani. Kwa nini? Ni kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho nafsi yako na ya kwake viko mwili mmoja, na ndiyo maana muda wote unamuona. Si kama tunaenda pamoja, wana wa Mungu? Haleluya, kanisa la Bwana. Kwa mwana wa Mungu aliye hai, ukitaka uweze kujitenganisha na mwili mmoja na mtu uliyezini naye, kitu kinachotengua umwili mmoja wa kuzini ni toba, na toba hii ina gharama zake. Haiishii tu kutubu na kuacha, ila inaenda toba inayoambatana pamoja na huduma ya uponyaji na kufunguliwa. Kwa lazima ufanye toba upate na huduma ya deliverance. Ukifanya toba peke yake bila deliverance, utaendelea kuishi na ule mtu ataendelea kukutesa kwenye akili yako, utaendelea kulala unamuota usiku. Lakini ukifanya toba inayoambatana na huduma ya deliverance ndani yake, huwe na uhakika nafsi yako itatengana naye katika ulimwengu wa roho. Ngoja tusome maandiko kadhaa, au tutaendelea kuelezana, tutaelewa vizuri. Tuanze na Zaburi ya 51 mstari wa kwanza hadi wa 4. Neno la Mungu linasema, E Mungu nirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana nimejua makosa yangu na dhambi yangu i mbele daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Hii ni Zaburi ya 53. Nimeisoma haraka haraka sana, Zaburi ya 51. Sasa kabla sijaifafanua nikusomee na Yohane, Injili ya Yohane sura ya 8 mstari wa 3 na wa 11. Niunganishe hii mistari afu ndio nifafanue kwa pamoja kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Injili ya Yohane sura ya 8 mstari wa 3 na wa 10 hadi wa 11 inasema, Injili ya Yohane sura ya 8 mstari wa 3 na wa 11. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyo amefumaniwa akizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga mawe wanawake wa namna hii, nawe wasemaje? Nao wakasema neno hilo akiwajaribu wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama akaandika kidole chake kati, na alipozidi kumhoji alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu awe wa kwanza kumpiga mawe, kumtupia mawe. Akainama tena akaandika kwa kidole. Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianza tangu wazee hata wa mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati. Yesu akajiinua uso wake akamwambia yule mwanamke, wako wapi washtaki wako? Je, hakuna asiye hukumu kuwa na hatia? Akamwambia, hakuna Bwana, wala mimi sikuhukumu. Yesu akamwambia, nenda zako, wala usitende dhambi tena. Yesu aliachilia msamaha kwa huyu mwanamke ambaye alikamatwa na zini. Kwa nini Yesu aliachilia msamaha? Hiyo inamaanisha kwamba dhambi ya kuzini inasamehewa. Kwa hiyo kama dhambi ya kuzini inasamehewa, na ndio maana hata umwili mmoja wa kuzini unatenguliwa. Si kama tunaelewana? Na hata Daudi, ukirudi kwenye hii Zaburi ya 51 mstari wa kwanza hadi wa 4, Daudi aliisali Zaburi akimuomba Mungu rehema, ni pale alipozini na mke wa Uria Mhiti. Wengi wanakifahamu hichi kisankasa cha Daudi, sina muda wa kukielezea. Lakini Daudi alipozini na mke wa Uria, ndipo Daudi ambako alipogundua amefanya kosa, alipofanya hii toba ya kumwomba Mungu msamaha, na Mungu alimsamehe sawasawa na fadhili zake, akayafuta makosa yake. Kwa hiyo ukizini na mwanamke unaweza ukapata msamaha kwa Mungu na akayafuta makosa yako kwa damu ya Yesu.
Kama ukifanya toba kwa kuonyesha kweli unataka kubadilika na usiporudia tena, sababu Yesu alimwambia huyu mwanamke, nenda usitende dhambi tena. Kwa hiyo mwana wa Mungu, ukishafanya hiyo toba, kitu cha pili unachotakiwa ukifanye ni huduma ya maombezi, mahuduma ya kufanya maombi ya kutenganisha nafsi yako na huyo mwanamke, muitenganishe. Unafanya hayo maombi na unaweza ukamtafuta mhudumu wa deliverance ukamuelezea kwamba mimi Bwana nilizini na wanawake kadhaa au mwanamke fulani na nimefanya toba, naomba unisaidie namna Mungu atakavyokutumia, tuombe pamoja, unielekeze namna ya kuitenganisha nafsi yangu na yake. Mhudumu wa deliverance hata Mungu atamtumia, mtafanya naye huduma ya kufunguliwa, utajifungua nafsi yako ikombolewe kutoka kwa yule mwanamke na Mungu atakuweka huru. Si kama tunaenda pamoja, mwana wa Mungu? Hii ni namna ambavyo unaweza ukatengua mwili mmoja wa kuzini. Sasa Mungu akufundisha haya mafundisho ili ukazane spidi ya kuzini, useme sinatengua tu. Kumbuka, ukifanya dhambi makusudi hausamehewi, ni kumkufuru Mungu. Lakini Mungu anawafundisha wale watu wake ambao walishawahi kufanya haya mambo na saizi wanateseka, na kwa kuwa wameonyesha moyo wa kunyenyekea, Mungu kwa rehema zake na neema yake, ndio maana ameachilia haya mafundisho ili wafahamu namna ya kujinasua kwenye huo mwili mmoja walioupata kwa kuzini. Kwa leo nitaishia hapa, mwana wa Mungu. Wiki ijayo tutaendelea na sehemu ya tatu ya somo hili. Unaweza ukatuma sadaka yako kupitia namba zilizoko hapo ukasapoti uinjilishaji huu, na Mungu akubariki sana. Yesu, asante kwa siku ya leo, tunakushukuru, wewe ni mwema. Jina lako litukuzwe na liinuliwe milele na milele. Amen. Mungu akubariki sana wewe ambaye umefuatilia masomo haya. Tukutane tena wiki ijayo kwenye sehemu ya tatu ya hili somo. Haleluya, mwana wa Mungu. Karibu sana Jerusalem Family Group, ujiunge na grupu letu, tutumie namba yako ya WhatsApp kwa hizi namba zetu unazoziona, tutumie namba yako, tutakuunganisha, utaendelea kupata huduma za kiroho. Jina la Mungu litukuzwe kwa ajili yako. Haleluya.